Wakenya wanaosafiri ughaibuni kutafuta kazi au shughuli nyingine wamehimizwa kuhakikisha wana stakabadhi zifaazo ili kuepuka kukiuka sheria za mataifa husika.
Haya yanajiri huku Wizara ya Mashauri ya Nchi za Kigeni ikisema kufikia sasa imewasafirisha zaidi ya Wakenya 800 kutoka nchini Lebanon, huku zaidi ya 100 wakisubiri kuhamishwa.
Hivi leo waziri mwenye mamlaka makuu Musalia Mudavadi, aliye pia waziri wa mashauri ya nchi za kigeni, alitoa taarifa kuhusu ufanisi wa wizara yake huku mwaka ukikaribia kukamilika.
The state visit to Japan by His Excellency the President early in the year, during which an exchange of notes was signed, providing a grant of Kenya shillings 3 billion to enhance the KEMRI research facility. A state visit from Uganda resulted in the signing of a tripartite agreement on the importation of transit of refined petroleum products, the resolution of several non-tariff barriers, and the establishment of a landmark agreement.
Mudavadi pia alielezea wajibu wa Kenya katika kufanikisha mshikamano wa kikanda na bara Afrika kwa jumla.
This was crowned recently with President William Ruto becoming the chair of the East African Community Summit.
Mudavadi alikariri kwamba taifa hili limejitolea kudumisha amani na usalama.
We have so far 381 troops in Haiti, and it is our commitment that we shall be systematically, once the logistics are in place, dispatch the remaining 616.
Swala la usalama wa Wakenya wanaohudumu ughaibuni liliangaziwa, huku wale wanaosafiri nje ya nchi wakihimizwa kuhakikisha wana stakabadhi zinazofaa.
It is extremely dangerous to move from Kenya as a labor migrant or as a worker traveling on a visitor's visa or a tourist visa to expect that once you arrive on the other side, you'll be able to convert that to a work permit. Let me be very clear. This is how we have ended up with a lot of human trafficking cases.
Kufikia sasa, zaidi ya Wakenya 800 tayari wamesafirishwa kutoka nchini Lebanon.
Beyond the evacuations, we do have about 100 women currently housed in various shelters in Beirut that we are working to evacuate.
Kuwahakikishia tu wote wanaotembelea Kenya ya kwamba wako salama. If there are circumstances in which there are very clear requests from our friendly neighbors for support to be able to release certain individuals, I think Kenya will not stand back from being able to honor this request.
Nancy Okware, Darubini Wikendi.